Tutaenda kujifunza na hili somo la siku ya leo, milango ya siri anayotumia Shetani. Katika hiyo milango ya siri nitazungumzia vitu viwili siku ya leo. Milango ya siri. Nitazungumzia kitu kinachoitwa mziki. Mziki, hii mziki. Nitazungumzia pia kitu kinaitwa manukato. Huku Kongo tunasemaje? Pafle. Bafle. Perfume. Perfume basi tuseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakongomani ni hivyo hivyo, nisije nikasema neno baya bwe mkanicheka. Okay. Milango ya siri anayotumia Shetani. Nitatumia vitu viwili siku ya leo kuvizungumzia. Moja mziki, na kitu kingine ni manukato ambayo tunasema perfume. Amina. Amen. Tutaenda kusoma kwenye andiko linaloitwa Mithali sura ile ya 14, 14, mstari wa 12 ambao ni 12. Mithali 14 mstari wa 12 ambao ni 114 mstari wa 12. Pia tutasoma hapa hapo tukiwa tumesimama tunaunganisha. Tutasoma Wakorinto wa kwanza, tutasoma pia Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Andiko la kwanza ni Mithali sura ile ya 14, 14 mstari wa 12. Tutaenda kusoma pia Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 6 mpaka ule mstari unaoitwa wa 10. Amina. Tunaanza na kitabu cha Mithali. Mithali sura ile ya 14 mstari ule wa 12. Biblia inasema kama ifuatavyo. Inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Narudia tena. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Tutaenda kwenye hiyo Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2, tutaanza mstari ule wa 6 hata mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 6 hata wa 10. Na neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Inasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile hekima ilifichwa, ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangeliijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala masikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukaketi sasa. Sasa tukaanza na andiko letu la kwanza. Andiko letu la kwanza linatuambia iko njia inayoonekana kwa mwanadamu kuwa ni njia iliyo sawa, haina shida, iko safi, yani akiiangalia ni njia iliyokuwa katika ukamilifu. Lakini Biblia inasema kumbe mwisho wa ile njia pale ni mauti. Maana yake ni kitu gani? Kuna vitu katika macho ya mwanadamu unaweza ukaviona ni vizuri, yani ni vizuri kweli, lakini mwisho katika vile vitu kuvitumia vitakupeleka sehemu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia yale maono niliyopatiwa, maono ama tuseme ndoto ambayo Mungu alinipatia kama sehemu ya kuanza kazi ya Mungu niliyopatiwa. Nilijiona nipo kwenye barabara kubwa, Natembea barabara ile ya dhahabu inawaka, yani kuna mambo mazuri. Nyuma yangu kulikuwa na watu wengi wanatembea pale, wamevaa vimodo, wamevaa vimini, wamevaa viatu virefu. Nikawaona watu wa kila aina, wamevaa mawigi, si rasta, nikaona watu wa kila aina. Lakini kumbe mbele mimi nilikuwa ninaona mlango unawaka, chini oro imewekwa pale, dhahabu iko chini, ninaona pembeni watu wazuri wanamelemeta, wanatushangilia. Kumbe mwisho wake ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nilipogeuka ndio nikaona uhalisia wa ile njia, ile barabara. Wakati ukiangalia mbele unaona ni dhahabu, unaona ni oro. Nikigeuka nyuma ninaangalia kumbe ni matope. Nyumba ninazoziangalia kwenye yale maono, nyumba nikiangalia, nikiwa naangalia mbele naziona nyumba nzuri zinawaka, zinamelemeta. Lakini nikigeuka nyuma nikiangalia zile zile nyumba, nyumba zimbovu, hazieleweki. Maana yake ipo njia tunaweza tukasema hii ndio njia nzuri. Ukapita unatembea zako unaenda pale kapa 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 kapa, unaamini ndani ya moyo wako hii njia iko sawa, kumbe mwisho wake Biblia inasema ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la pili tumesoma kwenye hii Wakorintho. Kwenye hii Wakorintho, andiko la pili. Wakorintho inatuambia iko hekima ambayo wanadamu wa duniani hawajui chochote kuhusu. Na hiyo hekima Mungu anawafungulia wa ufahamu. Ndio maana nawaambiaga omba Mungu akusaidie uelewe neno. Kwa sababu kama Mungu hatakufunulia, yani nitaongea hautaelewa, hutanifahamu. Ndio hicho kinachosomwa hapa katika Wakorintho. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana yake ni nini? Kuna vitu vingine ndugu zangu, kwa mfano, kuna mafundisho mengine nisingewafundisha hata msingeweza kuelewa, si ndio? Ni kwamba Mungu alinifunulia mimi hiyo siri ambalo duniani leo hii nikiwaambia jamani, hivi mnaelewa kwamba kuvaa mawigi ni dhambi? Dunia inaniangalia sasa, hivi wewe mtumishi una akili wewe? Unasemaje mtumishi? Unajielewa wewe? Kumbe ni siri ambayo iko hapa kwenye Biblia. Ni siri ya Mungu ambayo ametuwekea sisi, tumefunuliwa, tunajua wazi. Ndio vile, ndio maana nakwambia usije ukaanza kumhukumu mtu moja kwa moja tu. Ni kwamba tu muda wake ulikuwa bado haujafika yeye aweze kuelewa ile siri uliyoijua wewe. Haleluya. Sasa tunaenda kuanza kwenye kipengele cha mziki ama nyimbo. Mziki ama nyimbo. Unachopaswa kuelewa ni hichi hapa. Zipo nyimbo zinapoimbwa ama unazoziimba zinaalika uwepo wa Mungu na shuka. Zipo nyimbo ukiimba tu kwa mdomo wako kaanza tu haleluya, yani unafungua hapa juu panafunguka, malaika wanashuka, uwepo wa Mungu unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Pia elewa, zipo nyimbo ambazo unaweza ukaimba ukiamini unamuimbia Yesu, kumbe unaita uwepo wa shetani kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaulize swali. Hivi wale wote wanaoimba nyimbo hizi za Injili, wale wote ndugu zangu wanamtumikia Yesu? Hapana, si ndio? Wote hata ninyi wenyewe mnaelewa. Kuna wengine wapo makanisani kama vile manabii wa uongo, nakwambia kwa jina la Yesu utapokea. Anaweka mkono juu ya mtu, mapepo pale. Sisi wengine wanasema ni nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Kumbe nabii alienda kwa mganga, nabii akaomba dawa kwa mganga, mganga akampa dawa. Anambia sikia, ukifika pale kabla hujafanya chochote chukua hii dawa, fanya mikono yako hivi kabla hujaingia kwenye ibada yako, fanya mikono hivi. Ukifika pale ukimwekea mtu yeyote lazima ataanguka. Hivyo hivyo hata kwenye nyimbo. Sikia, iko hivi, sikia. Shetani anajua hutamsikiliza Yondo Sister. Yaani anajua kabisa wakina Koffi Olomide hutawasikiliza. Shetani anajua kabisa wakina sijui akina Cindy, sijui akina Fally Ipupa, sijui akina nani, sijui huko wasanii wa Kongo. Lakini shetani anajua wewe hapo uliokaa hapa, anajua kabisa huyu siwezi kumkamata kwa sababu hasikilizi hawa. Ninamkamata namna gani? Ninamkamata aimbe akiona anamwimbia Mungu wake, kumbe ananiimbia mimi. Kuna wakati mwingine, saa nyingine, ngoja niimbe hii nyimbo. Mimi nazijua nyimbo za Tanzania, nyimbo za Kongo sizijui. Naomba tu Roho Mtakatifu atawasaidia kwa mafundisho leo. Kuna saa nyingine kuna nyimbo ambazo tunaimba, mfano nasemaje? Inasema Baba wa mbinguni hakuna kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ya kwamba hiyo ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wakati mimi huwa nabidi tu nijiulize, huyu Baba wa mbinguni, huyu Baba wa mbinguni, sawa, yupo Bwana wetu Yesu Kristo, si yuko mbinguni? Sawa. Lakini yani saa nyingine kuna kitu tu kinanifanya, yani napata ndani yangu kuna kitu kinaniambia, hebu jiulize mara mbili, huyo baba. Sikia ndugu zangu, shetani pia anaitwa baba. Unajua hicho, si ndio? Si unajua hicho? Shetani anaitwa baba wa uongo, si ndio? Sasa sisemi kwamba hiyo nyimbo ni nyimbo ya shetani, sisemi. Lakini mimi saa nyingine huwa najiuliza, nafikiria, ngojea, baba aliye mbinguni. Ndugu zangu, Danieli kwenye kitabu kile cha Danieli sura ile inayoitwa ya 10. Danieli alifanya maombi. Baada ya kufanya maombi, Biblia inasema mfalme wa Uajemi, Shetani, alizuia maombi ya nani? Aliyazuia wapi? Unaweza ukasema angani. Unajua hapo juu kwenye mawingu hapo, hapo kwenye mawingu hapo. Hapo kibibilia hapo, hiyo ni mbingu hiyo. Hiyo hayo mawingu hayo unayoona hapo juu hapo mawingu hapo. Kibibilia hiyo ni mbingu. Alafu kuna mbingu za mbingu ambapo huko ndo Bwana ama Bwana alipo. Sasa nawaza na kufikiria, Baba wa mbinguni, isije ikawa baba wa Uajemi. Mimi hapa nawazaga saa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunabidi kuwa na umakini sana, sababu shetani, sikia niwaambie, elewa hichi kitu. Shetani anajua wewe huwezi kumsikiliza Koffi Olomide. Anajua huwezi kumsikiliza sijui akina Cindy, mimi sijui wasanii wengine na wajua akatoa hao chache chache, akina Yondo Sister, sijui akina nani. Anajua akina Pepe Kalle sijui. Anajua huwezi ukakaa chini kabisa tu ufungue simu yako kae pale na Yondo Sister sijui akina nani usikilize. Shetani anajua. Anasema sasa hao watu nawakamata vipi? Akasema very good. Nitawaleta watu wataimba nyimbo wakiamini ya kwamba ni nyimbo za Bwana mabwana, lakini kumbe hakuna kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania kuna nyimbo moja hivi inasema hivi, inasema kuna ile nyimbo inasema zunguka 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 ye. Mnajua hiyo Wakongomani? Si achana na Rose Muhando, hiyo nyingine ya mwanaume. Anasema shetani na mama mkuweke wanalia, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Hivi ndugu zangu, niwaulize swali. Niwaulize swali. Shetani, yani yule mtumishi aliyeimba ile nyimbo anasema shetani mke wake mama yake wanalia. Yani shetani ameoa mke, alafu yule mama yake mke wake wanalia pamoja. Shetani kakalia misumari. Hivi kweli ndugu zangu? Alafu kabisa tunaruka, huo wema wa Mungu we umetuzunguka zunguka. Umeona hicho kitu? Huo wema wa Mungu, unasikia Mungu unasema hii hapa kwetu si imetajwa Mungu. Shetani ni mjanja ndugu zangu. Shetani mjanja. Yani shetani anajua anachokifanya. Kuna wengine wanasemaje, shetani ni mjinga. Mimi nakwambia kitu kimoja, usije ukaingia kwa shetani sio mjinga. Shetani sio mjinga. Shetani anajua anachokifanya. Anaingia mpaka kanisani. Unakuta kabisa nyimbo pale inaimba, ukisikiliza, yani ukisikia ile nyimbo inakuingia mpaka ndani. Kumbe oho, umeruhusu roho nyingine ingie ndani yako. Mwili unatetemeka hivi, unasikia nyimbo inakuwasha masikio, yani ukisikia ni unasema huyu si Roho Mtakatifu huyu. Kumbe wewe mwenyewe umejifungua na umemruhusu ile roho nyingine imeingia ndani yako, sasa inakuchezesha ndani huko. Kuna mtu mmoja, sijui imekuwaje hii kitu imekuja, yani mimi sijui imekuwaje. Kuna huyo msanii mmoja asemaje, kwa sasa ya dunia yamekuwa sijui nini na nini. Mnamjua msanii? Nimeangikwa. Nimeshasahau nyimbo zake. Najua mnazifahamu hizo nyimbo. Mnajua hiyo nyimbo ikipigwa hapa mnazijua. Msanii mkubwa sana, sijui ni wa wapi yule msanii. Sasa mwanzo nilikuwa naziweka zile nyimbo zake nazisikiliza. Nilikuwa nasema kwa sasa ya dunia yameanguka sijui nini nini.
Mwanzoni nilikuwa nasikia moto, yani nilikuwa nasikia nikisikia ile nyimbo nasikia moto ndani yangu. Muda umefika, saa imefika. Yani kuna kitu tu kinaniambia, yani kuna kitu tu kinaniambia ndani yangu, hiyo nyimbo, hiyo nyimbo. Yani kuna kitu tu kinasema ndani, kinasema ndani, hizi nyimbo, hii nyimbo, hii, hapana, hii nyimbo. Yani kuna kitu kinasema na moyo wako. Sasa kile kitu ndio Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie twende, kabla yote, kabla unabidi uelewe kwanza. Uelewe nini? Uelewe Mkristo anayesikiliza nyimbo za kidunia moja kwa moja, anayesikiliza nyimbo za kidunia moja kwa moja, hiyo ni dhambi sio eleza. Yaani yeye mwenyewe pia anaelewa. Mimi naamini wote hapa mnajua kwamba kuna nyimbo za kidunia za shetani, si ndio? Mnajua kabisa, mwezi mkasikiliza mnasemaje? Ali we, haiwezekani. Haiwezekani. Wote tunajua hapa hapo, hiyo haya ni mambo ambayo hayataki kusikiliza, si ndio? Sasa ona shetani alivyokuwa naye mjanja, ameleta hayo hayo kanisani hapa. Unakuta mchungaji pale ale we wewe hehe. Shetani amejua, anajua kwamba huwezi ukasikiliza sebene za kidunia huko, atakuletea vitu vile vile vya duniani, anavichota na vileta ndani ya kanisa. Kile kile cha duniani kule anakichota kule pia, alafu anakileta ndani ya kanisa. Hichi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipokuwa na umakini, ndugu zangu, tutakuwa tunaabudu, tunasifu, tunaruka, tunaimba. Tukisikia tu ile hali ndani yetu moto moto na wafanya fanya hivi, tunasema ni Roho Mtakatifu. Lakini pasipo uelewa, tutakuwa tunamwabudu shetani pasipo kujua. Sasa moja kwa moja miziki ya kidunia wote tunajua ni dhambi, si makosa, tunajua. Lakini imefika hatua kanisa, miziki ya kidunia tunachukua vile vile namna zinavyogongwa zile nyimbo zile, namna vile vile zinavyogongwa kule, tunachukua tunaingiza kanisani. Mmenielewa hicho kitu? Sasa twende tukafungue Mathayo sura 18 na ule mstari wa 18. Mathayo sura ya 18 na mstari wa 18, ambayo ni Mathayo 18 na mstari ule wa 18. Amen. Biblia inasema kama ifuatavyo. Mathayo sura ile ya 18 mpaka mstari ule wa 18, 1 na 8. Inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafunga, samahani, narudia tena. Amini nawaambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe hapo. Maana yake ni hisikia, kile ambacho mimi na wewe tukisema tunakifungua hapa duniani kinafunguliwa wapi? Mbinguni. Tukisema tunafunga kitu chochote mimi na wewe kinafungwa kwelikweli. Iko hivi sasa. Nyimbo ni mlango. Nyimbo ni mlango. Kuna nyimbo ukiimba ukisema tu haleluya, umefungua mbingu. Umefungua mbingu. Uwepo wa Mungu unashuka. Kuna nyimbo ukiimba haleluya, umefunga mbingu, umefungua uwepo wa shetani. Ndio maana hapa andiko linasema chochote lolote tutakalolifunga hapa duniani limefungwa na mbinguni, tutakalolifungua limefunguliwa. Tunafungua uwepo wa Mungu kwa nyimbo pia. Ndio maana hapa kanisani tunapenda sana kuimba. Kabla ya chochote zinaanza nyimbo kwanza, basi ndio? Ndio? Lazima tunasema tuimbe kwanza, si ndio? Kwa nini tuimbe? Kwa nini tusiendeke tu Baba katika jina la Yesu? Kwa nini hivyo? Ni kwamba ndugu zangu, nyimbo inafungua uwepo. Nyimbo inafungua uwepo. Nyimbo inafungua eneo. Yaani hata kama, sikia nikwambie, hata kama niseme hivi, ni eneo la wachawi. Eneo labda ni la mchawi, limefungwa na uchawi.
Wewe ukachukua zako speaker, hata sio lazima speaker, ukachukua simu, ukaweka nyimbo ambayo kweli ni nyimbo ya Mungu ambayo inafungua anga. Ukiwasha tu pale, lile eneo ambalo lilikuwa linazunguka na mapepo na mashetani, wote wanafanya, wanabidi watoke. Umefungua uwepo mwingine unashuka katika lile eneo. Vile vile eneo ni la Mungu, tukifungua nyimbo ya shetani tunafunga malango ya mbingu, tunafungua malango ya kuzimu. Imeeleweka ndugu zangu? Sasa elewa kwamba kuimba ama kusikiliza nyimbo unafanya ibada. Unafanya nini? Ibada. Umeona kama vile tunavyopiga magoti hapa, Baba uliye mbinguni, Mungu uliyekuwa na uweza, Bwana uliyejaa na utukufu. Unapofungua nyimbo kwenye simu yako pa, ama umefungua nyimbo sijui kwenye bufle yako pa, moja kwa moja unaanza kufanya ibada. Unaanza kufanya ibada. Ibada yako sasa unaipeleka wapi? Ibada yako unaipeleka kwa Mungu ama unaipeleka kwa shetani? Hapo ndo inabidi uwe makini kwenye nyimbo hii, miziki ambayo tunasikiliza. Lazima tuwe katika hali, ndugu zangu, za kuelewa na kufahamu. Sio kila nyimbo unayosema Bwana Yesu, sio kila nyimbo inayoita Mungu ni nyimbo ambayo tunaweza tukaitumia kumtukuzia Mungu. Haleluya. Twende kwenye Amos. Amosi ni Agano la Kale ile, Amosi 6 na mstari wa 5. Amosi sura ile ya 6 na ule mstari wa 5. Ukiweza kumpata Danieli, ukija huko kwa Yoeli, akina Yoshea huko, utampata Amos. Amosi sura ile ya 5, Amosi sura ile ya 6 na ule mstari wa 5. Ukapate kusikia Mungu anasema nini kuhusiana na nyimbo. Mungu anasema nini kuhusiana na miziki. Usikie mahala. Biblia inasema hivi, inasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi. Nani ana Biblia ya Kikongo hapa nisaidie? Hapa nyimbo za upuuzi huko mnasemaje? Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Yaani Biblia inachokisema hapa, ninyi mnaoimba nyimbo chafu, ninyi mnao za nini? Hapo inasema zaburi.
Bure.
Za bure. Okay. Ninyi mnaoimba nyimbo za bure, sisi huku inasema upuuzi. Upuuzi ni yani ujinga, yani nyimbo za ujinga. Alafu mnazifanya nyimbo zenu kwa vinanda vya Daudi. Yaani kachukuliwa Daudi kawekwa hapo. Maana yake nini? Unamtukuza Bwana katika midundo, katika nyimbo, katika namna vile vile wale wanavyofanya. Yaani kama vile unasema hivi, kama vile labda tuseme Waislamu kabla hawajainama wanaanza kufanya hivi. Wanaanza kupiga magoti alafu wanafanya hivi. Alafu na sisi pia humo tunakuja hapa. Mungu, tunataka tufanye kile kile wanachokifanya wale. Ndo hapa mnaimba nyimbo za upuuzi alafu ni vinanda vyenu kama Daudi vile mnavipiga. Ndugu yangu sikia, kuna watu hawaelewi wako hapo. Kuna watu wengi hawaelewi shida zao zinatokana wapi. Kuna wengine hawajui matatizo yao yanatoka wapi. Kumbe ni nyimbo tu ambazo ulibonyeza tu. Kuna wengi hawaelewi matatizo, changamoto, shida, magonjwa kwenye nyumba, tatizo ni nini? Hawaelewi. Kumbe tu ni nyimbo, yani ni nyimbo zilizobonyezwa tu play, zimebonyezwa tu ikaanza tu kupiga pale tan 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 tan. Ile nyimbo imefungua mlango kwenye nyumba yako. Nashangaa uelewani na mume wako, uelewani na watoto, watoto wakaidi, watoto hawasikii, watoto hawaelewi. Kumbe tu ni yani mziki. Mziki tu ulipofungua pap, mlango umefunguliwa katika ulimwengu wa roho, mapepo yanaingia tu vya mziki. Nyimbo zinaweza zikaalika uwepo wa Mungu ama zikaalika uwepo wa shetani katika nyumba. Kuna watu wengine wanasumbuliwa na ndoto pia. Nakuta ndoto hazieleweki, ndoto za ajabu ajabu, unaota unakula, unaota sijui unafanya hiki, unaota unafanya kile, mambo ya ajabu ajabu. Au unajiuliza hivi mambo yanakuaje? Kumbe wengine ni miziki, nyimbo tu za kusikiliza. Unafungua mlango katika ulimwengu wa roho. Shetani anapata nguvu, anaingia nyumbani kwako pia. Wewe ulikuwa unasikiliza nyimbo fulani, Unaamini ya kwamba hii nyimbo inamtukuza Mungu wako, shetani anaingia pia ndani. Unashangaa unaota kila mara ndoto hazieleweki, ndoto hazieleweki. Vipi mbona sielewi? Kuna nyimbo ambayo unaitumiaga la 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 la, kumbe la la, unamuita shetani, njoo njoo nyumbani kwangu, ninapolala uje unisumbue. Tunachokifanya ndio hicho kinachoendelea ndugu zangu. Kuna watu wengine nawaambia wanasumbuliwa kwa sababu tu ya miziki, nyimbo wanazoimba, nyimbo ambazo zinasikilizwa. Nilikuwa nimeangalia kuna nyimbo fulani South Africa, unakuta wanaimba wanawake wanaongozwa na mwanaume, unakuta wamevaa nguo ambazo yaani unadhani wewe mwenyewe kwanza unajiuliza, huyu Mkristo ndo akuvaa nguo za namna hii? Sasa fikiria na kuwaza, kama mtu anayeimba kavaa vile, huyo mtu ana Roho Mtakatifu ndani yake? Wana dance nakwambia mama wa mama pale, nakwambia mama wakubwa wakubwa wamevaa, tunasema Tanzania tunasema blouse zile ambazo zinaacha hapa wazi hapa kwenye kifua hapa. Alafu wana michezo fulani kunesanesa hivi. Kwa hiyo ukiangalia kifua kina, yani kwenye TV hapo ni nyimbo ya gospel, hallelujah hallelujah, kifua kinafanya du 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 du. We usinitanie. Alafu ndo Roho Mtakatifu ashuke namna hii. We ngumu ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo elewa, nyimbo inayo uwezo wa kufungua uwepo wa Mungu, ushuke kwenye hilo eneo ama uondoke. Niwape ushuhuda juu ya kuna sehemu nilienda Tanzania, nilienda kufanya kazi kule. Nilipofika kule kuna sehemu ya kula chakula ambao watu wanaenda wanauza chakula, wananunua chakula. Fika pale, ile eneo, yule anayemiliki lile eneo ni nyimbo za nini? Nyimbo hizi za Mungu, yani hizi nyimbo za gospel hizi tunazoweza kusema tunaweza mtukuza Mungu. Yaani ile ukifika pale, haijalishi wewe Mkristo wewe Muislamu, utasikia, taka usitaki. Yaani kazi sasa sema eneo lake si ndio hili. Kaweka speaker moja pale, speaker nyingine pale, speaker pale, speaker pale. Ukifika nyimbo tu za kuabudu, yani Yesu utukuzwe. Unaingia pale, wewe kubali. Uwepo pale ni tofauti na kama ukienda sehemu nyingine unafika yo. Ukiingia kwenye lile eneo moja kwa moja, yani umeingia kwenye eneo lao, umeingia kwenye sehemu yao. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine kuna mahali ambapo nilikuwa naendaga kanisani, nilikuwa napita, ni sehemu ambapo mtu anauza vitu vya pikipiki, vile vya kutengeneza pikipiki. Ameweka speaker zake, ameweka flare yake nje pale, anaweka nyimbo za Mungu pale pale. Kwa ni nyimbo tu za Mungu zinaimba pale, zinaimba pale, zinaimba pale, zinaimba pale asubuhi mpaka jioni. Na lile eneo aliishi, yani watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukialika uwepo wa Mungu, ukasimama kwenye njia za Mungu, baraka za Mungu zitakuja kwako. Unaalika uwepo wa Mungu lakini unafanya mambo ya shetani, baraka za Mungu haziwezi kuja kwako. Wewe una Mungu lakini ukatumia vitu vya shetani, Mungu ni ngumu. Ngumu kukubariki, kukuinua. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa nyimbo ni mlango. Nyimbo ni nini? Ni mlango. Amosi hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 23, ambao ni sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 23. Amosi 5 21 mpaka 23. Biblia inasema maneno haya. Inasema hivi, Mungu anaongea hapa, anasema mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na manukato yenu ya dini. Manukato yenu ya dini. Hiyo ni sehemu mojawapo ambayo tutaenda kuizungumzia. Ndio tunasema perfume hizo, sawa eh? Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Mungu anasema hapa, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu. Mungu mwenyewe anasema hizo nyimbo zenu hizo niondoleeni makelele. Kwa lugha nyingine, kuna nyimbo Mungu akisikia anafurahi, Na kuna nyimbo anaona haya makelele haya sasa. Ndani ya nyumba yake muda huu Yesu yuko hapa. Tukianza kuimba hapa kuna nyimbo ambazo Yesu mwenyewe hawajui tu, hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali linalokuja ni hili moja. Tunawezaje kujua hii nyimbo ni ya Mungu au hii nyimbo ni ya shetani? Hilo si ndio swali? Twende kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Yohana sura ya 14 ambayo ni 14 sura, mstari tutakaosoma ni wa 26 ambao ni 26. Tuone Mungu anatuelekeza kitu gani mahala hapa. Tunawezaje tukajua hii nyimbo inatokana na Mungu? Tunawezaje kujua hii nyimbo inatokana na shetani? Neno la Mungu linasema hivi, Yohana 14 14 mstari ule wa 26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Narudia tena, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Maana yake ni hii, ndugu zangu, kwa akili zetu hatuwezi. Kwa akili zetu hatuwezi. Nakwambia kabisa. Ndio yale yale. Mimi mwenyewe kuna nyimbo nyingi nilikuwa nazisikiliza. Ndio kama hiyo hapo. Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Niko bize nikiisikia hiyo nyimbo naruka, nizunguka, zunguka, zunguka. Sasa muda ukafika, kadi nikizidi kusikia nasema, shetani na mama mkwe wamekalia. Roho Mtakatifu alinifanya nijue hicho kitu. Sasa kwa nguvu yako hauwezi, hauwezi, hauwezi. Ukisema sasa uanze kukaa chini, uanze kusikiliza hivi, hii itakuwa shetani, hii itakuwa shetani. Huwezi, nakwambia huwezi. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayekusukuma ndani yako. Anafanyaje? Kuna nyimbo kama nilivyosema itakufanya unakosa amani kuimba. Yaani unaimba, unaweza kuwa unaimba au unaisikiliza, lakini kuna kitu yani ndani ya moyo wako, yaani kuna kitu kinakuuliza mara mbili mbili, hii nyimbo hii vipi? Sikia, Roho Mtakatifu hana nia mbili. Roho Mtakatifu hafanyi hivi. Kana kwamba itakuwa sawa. Roho Mtakatifu ukianza tu kusikia hii nyimbo hii, ngoja, itakuwa iko salama kweli? Ukishaanza kusikia hiyo hali, ndugu yangu, kwanza iweke pause hiyo nyimbo kwanza, weka pembeni kwanza. Saa nyingine wengine wanataka kusikia sauti, sikia mimi ni Bwana Mungu wako, hiyo nyimbo ni ya shetani. Hapana. Mungu hatasema hivyo na wewe. Mungu anasema na moyo wako. Mungu anasema na roho yako, anasema ndani yako. Unafika tu hatua siku unaimba hapa, sisemi kwa ubaya, sisemi katika ubaya. Unakuta ina ameniona, ameniona, umesha yaani upo pale, lakini kuna kitu yani kipo ndani yako kinakufanya unajiuliza mara mbili mbili, yani kinakutoa katika ule uwepo mara mbili mbili, ameniona, ameniona. Yaani kuna kitu kinakuuliza, ukiona kinakufanya hivyo kinakuuliza mara mbili mbili. Sisemi kwamba hiyo nyimbo ni mbaya, najaribu tu kuambia, ukiona tu kuna nyimbo unaimba ama inapigwa inacheza, ni nyimbo ya Mungu, unasema ni ya Mungu, lakini kuna kitu kinakuuliza mara mbili mbili, hem, tulia. Nimekuja kushangaa, nikaja kuambiwaje? Nilienda kwenye harusi moja, alafu nikaambiwa, mimi nilijua ni Kofi, kana kwamba inaimba. Nikasema sasa mimi nilijua ni mambo ya kina Kofi bwana, unaona? Nakuja kuambiwa wewe, hiyo ilikuwa ni nyimbo ya gospel, nyimbo ya Mungu. Unasemaje? Nyimbo ya nani? Ukisikia unasikia Yaani mimi kwa sababu nishasikia, kwa sababu sinajua midundo ya kidunia ninaijua. Midundo ambayo kule inapigwa katika dunia kule, wanawake wanakaa pale wanafanya fanya hivi viuno vyao. Ninajua, si ndio? Najua kabisa inafanya tukutu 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 tukutu. Ninakijua hicho kimdundo. Sasa hicho kimdundo tena akileta kwa Yesu. Siku moja nilikuwa nimekaa nipo na ndugu wa mama yangu. Akaniambiaje, Ndugu, embu weka basi nyimbo hapo tusikilize nyimbo za Mungu. Si nikaweka bwana, kuna sebene moja hivi. Muda ukafika, nakwambia mimi kwenye akili nikaanza sasa naanza kuona kiuno kinaanza kufanya hivi. Yaani ile sebene inavyogonga. Yule ndugu akanifuata akasema, "Hey, ndugu, baba, hii sasa si ndio nini? Hii sasa si ndio Awilo hii au kina Awilo Longomba hii. Hii si ndio hii si ndio kina Kofi kweli namna." Nikastuka ndani yangu akasema, sasa kama huyu wa duniani ananiambia ni kama wale, hapo tayari sipo katika njia. Nikabidi tu nichukue nyimbo nikaitoa tata nikaichomoa, futilia mbali pembeni kule. Sasa sikia, tutaweka mute simu zetu. Chukua simu yako weka sawa. Sasa ni ya Mama Eva kumbe. Sasa iko hivi, kuna nyimbo za aina tatu. Kuna nyimbo za aina ngapi? Tatu. Nyimbo ya aina ya kwanza amezunguka kule. Nyimbo ya aina ya kwanza zinaitwa nyimbo za kumtukuza Mungu. Nyimbo za kumtukuza nani? Mungu. Hizo nyimbo, sifa, utukufu, uweza na mamlaka wote vinarudi kwa nani? Kwa Mungu. Ndio zile nyimbo ambazo tunamwimbia tunamtukuza. Yaani hilo hatujiweki sisi, hatujiingizi humo ndani. Ameniona, ameniona. Hiyo hamna. Hizo ni nyimbo ambazo zinamuinua Mungu peke yake, yeye kama yeye. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Si ndio? Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Yaani ni nyimbo ambazo zinaenda moja kwa moja kwa nani? Sio tena habari. Kuna nyimbo fulani hivi. Tuendelee. Kuna nyimbo za uinjilisti pia. Pili, kuna nyimbo za nini? Za uinjilisti. Kuna nyimbo za njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe. Mnajua nyimbo imetoka Tanzania? Mnajua hizo tunasema ni nyimbo za uinjilisti. Mtu anasikia, yani ni ujumbe wa kumvuta aje kwa Yesu Kristo. Alafu kuna nyimbo za kujifurahisha. Nyimbo za kufanya? Nyimbo za kujifurahisha. Hapa Kongo nimeona kuna msanii mmoja mmempenda sana. Ile nyimbo inasemaje? Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako mpaka watu wakabaki wanaulizana, watabaki wanashangaa, wanashangaa, si ndio? Jinsi utakavyoinuliwa kwako wewe. Ukisikiliza ule ujumbe unajitukuza wewe mwenyewe tu, unajiinua wewe, yani leo unajifanyia wewe, sio kana kwamba unapeleka sifa kwa Mungu, yani ni wewe tu kama wewe unajiimbia mwenyewe. Kuna nyimbo nyingine Tanzania zinapendwa pendwa sana. Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Yani sasa ni kama vile tunataka kushindana, yani umenitendea mimi Bwana, wale wengine wote achana nao. Tunabidi tuwe makini sana na nyimbo, ndugu zangu. Nyimbo ambazo zinavuta uwepo wa Mungu ni nyimbo ambazo zinainuka moja kwa moja, sifa, utukufu na nguvu zinaenda kwa Bwana. Ni nyimbo ambazo watu wengi sana sana hawapendagi kuziimba. Kuna mfano wanakwambiaje? Pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana. Tunamuinua yeye peke yake, hizo ndo nyimbo zake. Zikianza tu pia uwepo wa Mungu umeshuka. Lakini hizi nyimbo tunasema, sisemi kwa ubaya, sisemi kwa ubaya, tunamfurahia Bwana saa nyingine, si ndio? Tunasemaje? Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea nini? Kana kwamba mnione ninavyocheza tena, mniangalie vizuri, kama amenitendea mema, mnione vizuri ninavyocheza, yani ile amenitendea mimi mema. Sasa kuna nyimbo za kumtukuza Mungu, kuna nyimbo za kufanya uinjilisti, nyimbo za kuita watu kwa Yesu, nyimbo za kumfanya mtu akapata kuja kwa Yesu, kumjua Yesu, aache dhambi, atoke katika maovu. Na kuna nyimbo za kujiburudisha, kujifurahisha, kujitaka wewe tu uweze yani kujifurahisha moyo wako. Kuna ile nyimbo anasemaje Rose? Hapa Kongo najua mnampenda sana huyo mama.
Anasemaje? Anasemaje? Mungu ananena nawe, jicho nicho kiatu kivue. Si ndio? Hizo ni nyimbo za uinjilisti. Unataka sijui kubarikiwa sijui nini ni kivua, unatembea na waume wa watu kivue, ni nyimbo za uinjilisti. Nyimbo ambazo tunawavuta watu, tunavuta watu. Yale ni bebe, ni bebe, ni bembe. Mimi vitu vingine nawaza kama yani vitu vingine, ndugu zangu, hebu tutumie akili pia tunapomwendea Bwana. Unamwimbia Bwana mabwana, nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue. Ah, we ndugu yangu sikia. Habari za kubembelezana, ni mtoto mdogo unambeba. Yule kule alikuwepo kile kibebi ndio kinabebwa, kile kinabembelezwa. Sehemu kubwa mzima wala. Hii hayo ni tunasemaje, kuna mimi ni msanii pia muziki, ninajua sana muziki. Ni kile kitu tunasema tunatumia vitu vya utoto. Unajua vitu vya kitoto vinafanya hata watu wazima na vikubali. Mtoto akiipenda nyimbo, hata mkubwa analazimika kukubali. Nimefika kwenye sherehe, tuliokuwepo kwenye sherehe ile, yule MC aliyekuwa anatangaza pale alikuwa anaimba, mimi naamini ilikuwa ni nyimbo ya shuleni ile. Na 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 na, watu wazima wanaimba. Unaona? Na na na. Si anaimbaje mwenyewe pale sijui. Lakini ilikuwa ni nyimbo ya shule, si ndio? Ni nyimbo ya shule. Si umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, katika sekta ya nyimbo katika suala la nyimbo, ndugu zangu, mnabidi muwe makini sana. Lazima umtangulize Roho Mtakatifu. Unaposikia nyimbo yoyote ile inaanza kukufanya unajiuliza mara mbili mbili, yani unaanza kuona nyimbo hii vipi? Nikusii ndugu yangu, ile nyimbo weka pembeni kwanza. Ukianza tu kuona hii nyimbo inakufanya mbona sielewi, mbona sielewi, yani haijakaa vile, haijakaa sawa. Hiyo nyimbo kwanza iweke pembeni. Kwa sababu unaweza ukasema unaitumia unaendelea nayo, alafu kumbe hiyo hiyo nyimbo ndio kumbe inaleta uwepo wa adui pale nyumbani kwako, kwenye eneo lako, hata kwenye kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa shetani anafunguliwa mlango popote nyimbo inapopigwa inayomilikiwa na yeye. Nyimbo yoyote ile inayopigwa inaelekea na yeye. Kuna watu wengine wanasemaje? Wanasema nikiwa nalala napenda niache redio inaongea, si ndio? Wengine wanalala wanapenda redio tu hiyo hii wanaweka tu labda sijui station gani, sijui channel gani, sijui wanaweka inaimba tu, mtu kalala. Wakati ile station inaendelea, ikipigwa nyimbo yoyote, ikipigwa nyimbo tu piaka imewekwa. Kama ile nyimbo inafungua mlango wa shetani moja kwa moja anaingia nyumbani kwako. Mlango umefunguliwa, mlango uko wazi. Lakini Mungu anatuambia kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaweza kujua hichi kitu. Yaani mimi kwa kweli nyimbo nyingi sana nimebidi niziweke pembeni. Nyingi sana nilikuwa nazipenda. Mimi nilikuwa na nyimbo nyingi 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 nyingi. Tena za hawa watu wapya wapya ambao wamekuja kuja hivi sasa. Nawaambia ukweli, afadhali zile nyimbo za zamani, zile zamani za zile nyimbo watu wengi walikuwa wanaimba kwa mioyo yao. Leo watu wanaimba wanataka unione yani. Unikiimba uniangalie yani. Hata ukiangalia video zao yani wanaimba yani kuna vitu wanavifanya kama wanataka kuonekana. Siku hizi si tena ile hali ya kusema eti tunamwimbia Bwana, tunamwimbia mtakatifu. Kuna nyimbo moja nilikuwa naisikiliza hapa ile la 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 amen la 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 amen. Umeona nyimbo walivyoimba? Hadi imeimba kutoka moyoni. Leo hii mama we. Leo hii watu hata kama ni nyimbo ya kuabudu mtu yani mtu anafanya vitu yani sijui nisemeje, tunatengeneza vitu ili watu tuonekane sisi ni bora kuliko watu wengine. Ni kama vile tunashindana, nani ataimba vizuri, nani atakayekaa vizuri. Hapana ndugu zangu, sisi hatuna hicho kitu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu ndiye anayetukuzwa, Yesu Kristo ndiye anainuliwa. Habari za mashindano, nilienda kwenye ile harusi ya Bwana Benjamin, tukaenda kwenye kanisa kule. Kulikuwa na kwaya hizi tatu, ziko tatu pale. Kwaya ya kwanza imekuja pale, yani kama vile inafika tu mashindano sasa. Nani anayeimba vizuri sasa? Watu wanaenda pale, ikaja kwaya ya pili pale ya vijana akina nanilia Vijana hapo wanapokuambia wamefanya mambo yao pale. Kwaya iliyofuata ikasema sisi tusije tukaonekana ni wajinga, wakaanza na wao. Yaani ni kushindana, mwisho wa siku hamna tena uwepo wa Mungu pale. Zaidi tu ni kuzidi tu kupigana, tunataka nani kaimba vizuri, nani katoa sauti nzuri, nani amecheza. Sisi hatuna hicho kitu. Katika Kristo Yesu sisi tuliokuwepo hapa hatuna hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mnaweza kushangaa, yani kana kwamba vipi mbona mnaga kwaya sisi? Sikia. Hatuzuiani kuimba. Nataka kuimba, mic hizo hapo. Hatuzuiani kuimba. Nataka kumwimbia Bwana, nataka kupiga ngoma, nataka kupiga nini? Piga. Lakini ile habari tuna kwaya zetu, sisi kuna kwaya ya watoto, tuna kwaya ya mama, tuna kwaya vijana, tuna kwaya we. Mwisho wa siku wa mama hapa nao, mwisho wa siku wavunjike viuno. Sisi kaja kwa balaa bora wanataka kushindana vijana hapa. Tutaki mambo hayo. Twende kwenye Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ile ya pili na ule mstari wa 11. Wakorintho wa pili sura ile ya pili na ule mstari wa 11, 11. Na Biblia inatuambia Wakorintho wa pili sura ile ya pili na mstari wa 11 inasema, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Narudia tena, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Haleluya. Sasa Mungu atusaidie sana ndugu zangu. Tunabidi tuvae unyenyekevu, tuvae unyenyekevu. Tusifanye kitu chochote kwa mashindano. Tusifanye kama tunataka tushindane, mimi nionekane ni bora kuliko mwingine. Hicho kitu hakitokani na Yesu Kristo. Havitokani kabisa na Bwana Yesu Kristo. Kumbuka huku Kongo sijui kuna mashindano ya kuimba kwaya huko. Yanakuwepo eh? Alafu mtu anapata ushindi, si ndio? Hamjai kwenda labda au mshaenda, mshai kwenda? Kuna mtu ashai kwenda, si ndio? Mnaona kinachoendelea? Kinachoendelea pale mnaona eh? Sasa watu wanachokifanya wanatoa akili ya kusema tunamtukuza Bwana. Wanapambana wapate kitu fulani. Sasa hicho kitu hakitokani na Yesu kabisa. Yaani Yesu ana, yani unajua mimi kuna wakati nawazaga nasema Yesu analia. Yaani inafika tu Yesu analia mpaka analia mpaka analia, yani mpaka analia. Yaani hao wanangu hawajui watu wanaingia kuzimu hawa kila siku, tena wanaanza kushindana jinsi gani ya kuweza kucheza, kuimba. Bora hata washindane kwenda kuwaokoa watu, tushindane kwenda kuvuna roho za watu nje. Bwana Yesu labda atasemaje hapo? Hapo sawa. Tunakuja hapa, ehe, vipi? Leo mimi nimepata watu 10. Wewe wangapi? Mimi nimepata watu 20. Wewe wangapi? Mimi nimepata labda hivyo, sijajua kama Yesu atafurahi, lakini nawaza. Hivyo Yesu atasema hapo afadhali. Wanatoka wanaenda kusaidia watu waweze kuja kanisani. Sasa tunashindana. Mungu atusaidie. Hizo ni mipango ya shetani. Lengo tuanguke, lengo tudondoke, lengo tuporomoke. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nianze kukusii. Tunamaliza kwenye kipengele cha muziki hapo. Moja, ndugu yangu, huwezi kwa akili zako kujua hii nyimbo ni ya Mungu ama ni ya shetani pasipo Roho Mtakatifu. Pasipo nani? Roho Mtakatifu. Utakaposikia nyimbo inaanza kukupa mashaka mashaka ndani yako. Yaani kuna nia mbili ndani yako. Hiyo nyimbo kwanza weka pembeni kidogo. Kitu kingine ambacho inabidi ukielewe, unapotaka kuitia uwepo wa Mungu, aina gani ya nyimbo unayoimba? Unapotaka uwepo wa Mungu ushuke mahala hapa ama nyumbani kwako, ni aina gani ya nyimbo uweze kuimba? Nimekuambia kuna aina tatu za nyimbo. Kuna nyimbo ya kumtukuza Bwana ama Bwana unamuinua na kumuhimidi yeye kama yeye atukuzwe. Kuna nyimbo ya uinjilisti. Sasa wewe unataka uwepo wa Mungu afu unaimba wimbo wa uinjilisti. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Unataka uite uwepo wa Mungu afu unaimba nyimbo ya uinjilisti. Hiyo ni nyimbo tukienda huko tunataka tutoke hapa, tunapata nguvu ya kutoka kwenda. Unataka kuita uwepo wa Mungu, ndio unaanza kuita kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako. Wewe sikia hapo, uite uwepo wa Mungu hapo, unajitukuza wewe mwenyewe tu, unajifurahisha. Haleluya, amen. Sasa twende kwenye kipengele cha pili, perfume ama tunasema manukato. Perfume ama manukato, ehe.
Ninachokifurahia kitu kimoja, nimefika mahala hapa, kiukweli sijasikia vinavyonisumbua pua zangu. Mshawahi kufundishwa hapa Kongo? Hamjawahi kufundishwa? Mungu awabariki. Tanzania imefika hatua mgeni akija tunamjua ni mgeni. Yaani akifika kwenye lile kanisa pia tunamjua huyu ni mgeni. Kwa sababu wanawake wengi wanataka kabla ya kutoka anataka hakikishe harufu nzuri na nini, ananukia. Unashangaa akiingia kwenye kanisa pia anajikuta peke yake, harufu inasambaa yeye mwenyewe anajijua. Yaani inafika hatua kwanza anajitambua. Hapa mbona wenzangu wako tofauti hao? Labda wageni kwa wageni. Sasa nataka tuende tukajifunze kuhusiana na manukato ama tunasema perfume. Nianze kwa ushuhuda. Nina rafiki mmoja yuko Kenya, ni dada mwana maombi mkali, mwana maombi kweli kweli. Hichi kitu alinishuhudia. Akaniambiaje, mtumishi, nimekuja kuelewa kwamba kweli hivi vitu sio vizuri. Alikuwa anateswa sana kwenye ndoto zake. Anaomba, anapambana, akiweka mikono juu ya watu anapokea uponyaji, mapepo pembeni, safi. Akilala tu pia shida, akilala tu changamoto. Sasa siku ikafika, yeye alikuwa anapenda kutumia zile Tanzania tunaita vigololi, zile ambazo zina kama kimpila hivi, ukizipiga zinazunguka, zile zina kampila zile. Akawa anajipenda sana kuzipakia kwenye mikono yake. Akazipaka. Sasa siku ikafika, akawa naomba, Bwana, mimi mbona sielewi? Mtoto wako mimi naomba, anafanya hiki, anafanya kile, mbona mambo haya yanakuwa hivi? Alichoonyeshwa ni hivi, akaonyeshwa usiku kalala, mkono wake ukanyanyua juu hivi, akaja pepo. Pepo likaja, likaanza kumlamba hapa. Yeye anakemea tu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo liko busy tu pale. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo liko busy tu pale. Akaamka. Mbona sielewi? Kama sikosei, aliona hicho kitu kama mara tatu. Akasema mbona sielewi? Wanakuja, yani pepo hana shida, yani pepo hapati shida, yeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo linakuja kabisa, linamnyanyua mkono pia, anaanza anamlamba. Ndio paka pale akaja kupata ufahamu, Bwana we, kumbe wanachonifundisha ni kweli. Alivyotoa kile kitu, alivyotupa, alivyofanya toba, Mungu nisamehe kwa ajili ya hichi kitu, ndoto zake zikabadilika. Kuna vitu vinafungua milango watu hawajui. Andiko letu la kwanza limesema ipo njia inayoonekana kwa mtu akiangalia hivi, njia nzuri, kumbe kule mwisho kule ni mauti. Mwingine, mimi hapa kuna perfume moja nilikuwa naipenda sana kuitumia. Hii perfume ilikuwa inaitwa, nisije nikahitaji watu wakaitafuta, nisije nikahitaji. Hii perfume ndugu zangu, nikiipuliza kwenye, yani sija niwaambie ndugu zangu, hivi vitu vina hatari. Vina, nikifanya tu pss, nikitoka hivi, nikitoka, yani watu wanaanza kunichekea tu ghafla. Yani watu wananibadilikia, watu wanaanza tu kunibadilikia, unaona tabasamu, watu wanaanza kucheka, watu wanaanza kunifurahisha, vipi ndugu, hivyo. Nisipopuliza kimya, yani hatuna maongezi, lakini nikipuliza tu kuna mabadiliko yapo. Sasa siku moja ndo nikaja nikaelewa huo mchezo, kwa nini hicho kitu kinatokea. Siku moja kakaangu, nikawa na kaka mmoja hivi, yeye ana chupa chupa nyingi. Sasa nikamwambiaje, wewe bro, mbona unahangaika, unateseka, unatesekea nini? Chukua hii hapa ya kwangu, wewe tumia afu nenda utaniambia. Akachukua ile chupa yangu pia akajipuliza. Sawa, umeniambia? Sawa. Pia pia pia. Akatoka akaenda ofisi. Alivyorudi akaniambia, yani alivyorudi yeye ndo akaanza kunifungua akili yangu. Akaniambiaje, mdogo wangu, hii kitu umeitoa wapi kwanza? Na vipi? Asaje, yani wale watu niliokuwa na yani ambao siwezi kuongea nao, wao ndo wanaanza kuongea na mimi. Wale wadada ambao walikuwa hawana muda na mimi ndo hao wanaanza kuongea na mimi. Wote wanaocha unisifia ni kitu hichi. Kaka, una harufu nzuri. Nilivyosikia kile kitu ndo nikasema, hapa kuna jambo. Hapa kuna kitu. Nataka niwaambie ndugu zangu, iko hivi. Manukato ni mlango katika ulimwengu wa roho. Manukato ni nini? Mlango.
Perfume ni mlango katika ulimwengu wa roho. Mimi nilikuwa naenda kwa wachawi na waganga, yani akili ilikuwa bado hata hajaelewa. Mchawi ama nasema mganga hawezi kuita mapepo bila kuchoma kitu, bila kuwasha ile harufu itoke. Wangapi washai kwenda kwa waganga? Mimi nishai kwenda, msijali hata mkinyosha mkono. Si ndio hivyo? Ushai kuonaga hicho, si ndio? Kabla ya kuita yale mapepo yaje, lazima kuna harufu, kuna ile isikike. Akiwa hajawasha kile, pepo aliji. Pepo haji, yani haji, atafanya afanye. Akiwasha tu pia, ile nguvu lazima ije pale. Lile siku moja Tanzania wana mfumo, ukiwa unataka kuvuta bange huko sijui mnahitaji, zinaitwa udi, wanachomaga Waislamu sana udi eh. Sasa siku moja nipo na rafiki yangu, tumetengeneza zetu bange zile, tumeziwasha, tumechukua udi tumewasha, tukasema hem tuwashe hizi hapa, hizi zina harufu kali, hazitaweza kusambaa. Tumewasha, tuko zetu bize pale na mabangi yetu, tunapuliza fyu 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 fyu, tukaanza kusikia nje huko. Sasa unajua bange zikawa zinatuchanganya akili. Sasa huyo paka, ngoja tukampige. Tunatoka nje, tunaposikia hamna kitu pale. Yaani kama vile unasikia kitu kinalia, unakuja unaangalia, huoni kitu. Mimi mwenyewe kwanza bange zote zikakimbia akilini. Wow, zindani zilinikimbia siku ile, zikakimbia, akasema mambo gani haya ajabu. Nilikimbia ndani hatari. So moja kwa moja ndugu zangu, manukato ni mlango, perfume ni mlango. Moja kwa moja. Unaona, ngoja niwaambie kitu. Sisi wote hapa tumeokoka, si ndio? Umeona kile kitu wanachofanya Waroma? Kile nawaambia ukweli. Mahala pale. Mimi nawaambia ukweli ndugu zangu. Ile kutumia kile kidude tushaachaga muda sana. Yesu alipokufa pale pia, yani kile kitu kikaishia pale. Ile habari ile moshi unapaa pale. Ndugu zangu, ule uwepo unaoitwa pale. Nawaambia kabisa ndugu zangu, sio Mungu pale. Nawaambia katika Yesu Kristo. Kile kinachochomwa pale ndio kinachoenda kuchomwa kwa waganga wale wale. Hicho yani hicho kitu kile kile kinachochomwa kwenye kile kidude cha Waroma kile ndio kile kile wachawi wanachochukua na wanaweka mwili wao. Ndugu zangu, nawaambia katika Bwana wa Bwana, haya manukato unasema perfume ni mlango. Perfume ni nini? Kuna watu wengine wanaumizwa akili, yani kuna watu wengine wanaumwa, kuna watu wengine wanateseka, wengine wakilala ndoto za ajabu, wengine wakilala shida, yani hamna amani kwenye nyumba. Kumbe kuna chupa tu moja uliinunua ukaiweka kwenye chumba chako. Ile chupa tu moja tu ile ambayo, ile chupa tu moja ile ndio inayoleta ile fujo yote kwenye nyumba yako. Ile chupa tu ile unajipuliza, unajinusa, harufu nzuri, safi. Unapita watu wanakusifia, wanakupa maneno yako. Rafiki, unatumia nini? Mbona una harufu nzuri? Kumbe hiyo harufu nzuri tayari ushafungua mlango katika ulimwengu wa roho pasipo wewe mwenyewe kujua. Kuna roho inayofuata hivi vitu. Kuna roho inayofuata hivi vitu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kutumia hichi kitu kinachoitwa perfume kinaweza kikakupeleka kuzimu. Kinaweza kukupeleka wapi? Kuzimu, jehanamu. Na andiko lipo. Twende tukalisome ile andiko. Isaya sura ya 3, andiko lipo. Yaani ukisema kabisa bwana mtumishi wa Mungu unaongea kwa akili yako, andiko liko hapa. Tunalisoma andiko kwenye Biblia kabisa, ujue kabisa tunachokisoma ni nini. Isaya sura ya 3 mstari ule wa 24 mpaka wa 26. Isaya sura ya 3 Kitanzania tunasema 24 mpaka 26, mbali 24 mpaka 26. Hili andiko tushawahi kulisoma wakati tunazungumza habari za mapambo. Tukaambiana jamani, mapambo hii tukisoma kuanzia mwanzo tu mapambo, sijui vikuku, pete, hereni, cheni, sijui na nini, makorokoro yote tukajifunza mpaka eneo la kusuka hapa hapa tukajifunza tena. Leo manukato, hii harufu nzuri. Sikia, kuanzia 24 24 mpaka 26. Biblia inasema hivi: Hata itakuwa badala ya manukato mazuri ambayo ni nani ana mkongomani hapa nisaidie kuniambia. Inasemaje huko kwenu? Huko kwenu imeandikwa manukato eh? Manukato, si ndio? Sawa. Hata itakuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo. Uvundo ni kitu kilichooza, kinachotoa harufu. Ukienda mbinguni kuna mtu atakayetoa uvundo mbinguni? Mnaelewa hilo fumbo? Hiyo tunasema kama ni kitu kilichofichwa katika siri. Mnaelewa hicho kitu ndugu zangu? Tuliomba mwanzoni tukasema Mungu atupatie hekima tuweze kuelewa hicho kitu. Unakielewa sasa? Sikia, narudia tena. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo. Tuendelee. Inasema hivi, na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa. Utaenda kunyolewa upaa kule mbinguni? Utanyolewa nywele zote mbinguni? Na badala ya kisibao mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Kutiwa alama kwa moto badala ya uzuri. Mbinguni kuna moto kule? Tuendelee. Na watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Atakaa mbinguni ni wapi? Juu au chini? Pokea hiyo hekima katika jina la Yesu. Funguka, funguka, yani muda huu funguka uweze kuelewa maandiko ya Mungu. Hapo ulichokisoma ni unabii utakao kwenda kutokea, utaenda kutimiza. Yani ni masuala ya wakati, kama tulivyojifunza swala la wakati. Likikukuta una nywele bandia, sijui una perfume, sijui una nini, muda wakati ukifika pia, badala ya kwenda juu utaenda chini, badala ya uzuri utapigwa moto. Sasa ndugu zangu, nawaambia tena, haya manukato ni mlango. Ni nini? Ni mlango. Sasa sikieni niwaambie, iko hivi, sio manukato yote ni mabaya, sio manukato yote ni mabaya. Lakini nakwambia leo hii unaweza kaenda kwa duka wanaouza hapo, usikute hata moja ambayo iko sawa unayoweza kutumia. Katika 10 unaambiwa hata moja haipo. Katika 100 mnahitaji huko 100 saa Katika hiyo saa unaambiwa inaweza ikawa moja au mbili. Sasa utajuaje ndugu yangu? Utaanza kuniambia hapa Roho Mtakatifu nitamuomba. Sikia nikwambie, nisikie ndugu yangu. Sikia ndugu yangu nikwambie. Hautapoteza faranga, hautapoteza mume, hautapoteza mke, hautapoteza chochote ukiacha kutumia hicho kitu. Ukiacha ukasema mimi na hii manukato na hii maperfume pembeni, hupotezi kitu chochote. Hupotezi kitu chochote. Zaidi ninakwambia kuna watu nyumba zao zina shida, kuna watu nyumba zao zina magonjwa, kuna watu nyumba zao hazina amani, mume asikii, mwanamke asikii. Kwa ajili gani? Manukato. Ulienda ukanunua. Ngoja nikupe ushuhuda. Jana kuna rafiki yangu hapa, ninao ushuhuda huyo mtu alinitumia hapa. Rafiki yangu mmoja alitumia ushuhuda dada mmoja. Yule dada alichukuliwa katika maono, akaonyeshwa, akapelekwa sehemu zipo chupa nyingi. Alichoonyeshwa, akaonyeshwa ndani ya zile chupa kuna hicho kivuli hichi kinachomulika hapa, hichi kivuli hichi. Akaona ndani ya zile chupa kuna kile kivuli. Akaona kaka mmoja akachukua akafanya, kikatoka kile kivuli jwa, kikaingia. Akamwona dada mwingine, kikatoka vya, kikaingia. Sasa waza. Nawaambia kuna wengine ndoto zenu ni mbaya, mnajikuta mambo hayaendi, unakuta maisha hayaendi, unajikuta vitu yani amani hamna kwenye nyumba. Usikute ile chupa uliyonunua. Yaani kuna usikute ni hiyo chupa tu ipo pale imekaa kabatini, sawa, hutumii mara kwa mara, hutumii kila siku, lakini si ipo pale, si wako pale. Na kusii katika Bwana wa mabwana kapate kuweka hivyo vitu pembeni. Haleluya. Kuna utofauti mkubwa sana mtu anapokuwa anapotumia ile manukato perfume na ambaye hatumii hiyo perfume.
Tofauti mkubwa upo. Upo kivipi? Yule ambaye asiyetumia anakuwa yeye kama yeye. Ukitumia ule muda ukijipulizia tu ukajua kwenye akili yako harufu yangu ni nzuri, sio wewe tena. Unavaa, tunasema kinaitwa kiburi. Sawa, unaweza kama usifanye mdomo wako hivyo ukakunja kunja mdomo, lakini ndani yako kuna kitu kingine umekivaa. Ni kama vile viatu virefu tulivyozungumza. Kuna mwanamke ukivaa viatu vyako ambavyo viko flat kawaida, ukivaa viatu vimekunyanyua hivi juu, yani ghafla unaanza kubadilisha na mwendo, unaanza kutembea tembea upande upande. Viatu tu kabla hujavaa ulikuwa kawaida, yani una shida, umeviweka tu kwenye mwili wako pia umebadilika hata namna ya kutembea. Kuna nguo umevaa nguo yako ya kawaida wala una hata shida, lakini muda unafika kuna nguo fulani umeivaa unashangaa ndugu, yani umeivaa ile nguo hata kushika simu, yani sijui naishikaje simu yako, unaanza kushikashika simu, yani hata namna unavyokaa unavyoongea, yani unabadilika nguo uliyoivaa. Sasa ile nguo ile na kile kitu kitakuzuia siku ile na saa ile itakapofika. Kwa hiyo manukato ni moja ya mlango ambao shetani anautumia mzuri sana, mzuri sana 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 katika kuingia katika maisha ya watu. Sasa kuna watu wanaweza kuniambia, wananiambiaje? Mchungaji, ambaye mtumishi, sikia. Yesu kabla hajaenda kuzikwa, Yesu Kristo, kuna mwanamke alikuja, Biblia inatuambia alivunja kichupa cha manukato mazuri sana mpaka Yuda akakasirika. Je, Yesu alitenda dhambi kwa kujiwekea manukato? Nasema hakutenda dhambi. Pili, na watu wananiuliza sasa, mtumishi, hebu kumbuka, hivi unasoma Biblia vizuri? Wananiambiaga, hivi unasoma Biblia vizuri? Haujui kwamba Suleiman aliletwa manukato mengi sana na yule malikia aliyetoka Sheba? Hakuna mtu aliyepatia manukato perfume nyingi kama Suleiman. Unajua hicho? Nasema ndio, ninajua. Mwingine ananiambiaje? Mchungaji, anasemaje? Mchungaji, hivi ukumbuki Yesu alipokufa, Mariam alibeba manukato akaenda kwenye kaburi la Yesu, alikuwa na lengo la kwenda kumpaka Yesu mafuta. Unalijua hilo? Mimi nasema najua. Kilichopo ni kitu kimoja. Wakati wa Yesu sio wakati wa leo. Wakati wa Yesu walikuwa wanatengeneza vitu, yani tunasema halisi kwa uwezo wao na kwa nguvu zao wao kama wao. Nikuulize leo, hizo perfume mnajua zinatokea wapi? Zinaandikwa tu made from China, ama sijui made from sijui Turkey, made from nani, sijui UK, sijui US. Lakini unajua chanzo chake kimetoka wapi? Yaani mwanzilisho kule, mwanzilisho kule kumeanzaje anzaje, unajua? Nikiwaambia kwamba kwenye hizo perfume wanachukuaga maji ya watu waliokufa maiti, wanafanya fanya mambo yao na kuweka mule, utakataa? Unaweza ukasema haiwezekani, haiwezekani. Unaweza ukasema hapa muda huu, unaweza ukaniambiaje haiwezekani, watafanyaje kitu kama hicho? Hivyo wewe, mtu anataka auze duniani, auze dunia nzima. Kuna nguvu mbili zinazotawala hapa duniani. Moja, nguvu ya Mungu, na pili, nguvu ya shetani. Shetani akamwambia Yesu, sikia, umeona hii dunia hii, umeona hivi vitu vyote hivi? Yes, yani shetani kamuita shetani, eti shetani kamuita Yesu, akamwambia umeona hivi vitu vyote viko chini yangu mimi, sujudu hapa na mimi nitakuonyesha. Sikia niwaambie ndugu zangu katika Bwana, ukitaka kufanikiwa katika dunia lazima uwe na Mungu aliye mbinguni ama uwe na shetani. Sasa wengi wanaotengeneza hizi tunajipulizia hawana Mungu ndani yao, hawana Mungu na wanataka wauze kimataifa. Ukitaka kuvuka viwango lazima kuna vitu utabidi uvifanye, uvipitie. Hata kwa Mungu, si unataka kufanya biashara? Hata kwa Mungu unataka biashara yako iende mpaka Kinshasa, lazima kwa Mungu kuna vitu uvifanye, ili mradi biashara yako Mungu atie muhuri wake, Mungu biashara yako iende Kinshasa. Hivyo hivyo. Sasa mimi nawaambia ndugu zangu, hivi mnajua hizo mnazojipuliza wanachukuaga maji ya maiti wanachanganya mule, mnajua? Haujui, si ndio? Wengine sawa, hata hawafanyi, hawaweki maji ya maiti, lakini wanaenda kuvitolea sadaka mapema mapema, vinatolewa sadaka. Bidhaa yangu hii nataka iweze kwenda ifike sijui wapi, iende sehemu fulani, iende sehemu fulani, iweze kufika sehemu fulani. Shetani anasema sawa, unasema hivyo inakuwaje? Bwana, mimi katika wafanyakazi wangu natoa sadaka. Ngae mori inapigwa, unashangaa kile kitu kinaanza kuuzika, watu wanaanza kukiuza, wanaanza kukiuza, wanaanza kukiuza kweli kweli.
Kuna kitu kilichofanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa mimi nawaambia ndugu zangu katika Bwana wa Bwana, manukato ni mlango. Manukato ni nini? Ni mlango. Ingawa nimewaambia sio zote, na ni kweli sio zote, lakini mimi kwa ninavyoelewa, Bwana Yesu aliye mbinguni anawaambia watoto wake tuweke hivyo vitu pembeni. Sasa niweze kuwapatia kitu ambacho najua kitaweza kuwasaidia kwa sehemu. Kitu gani? Iko hivi, unaweza ukatengeneza kitu chako wewe kama wewe ukakitumia. Lakini hichi kitu ninakupatia, ninasema tu kama kusema, kama umeshaacha kutumia hivyo vitu, kama mimi nishaacha muda mrefu sana, sijuaje, muda mrefu sana, hata kanisani pale, yani watu wameshaacha muda mrefu sana. Sasa kuna mwingine mwili wake uko tofauti. Mimi mwili wangu hauna harufu. Hata nikimbie niende huku mpaka kule, si nifanyeje, mwili wangu mimi uko kawaida. Kuna mwingine mwili wake unatoa harufu tofauti na mimi tuseme, ama na wewe. Sasa mfano, nitoe mifano ya kitu ambacho unaweza kufanya. Umeona yale majani mama Eva aliyotupandia yale ya chai yale. Mnaona yale? Yale majani hata ukilishika, yani ukienda tu kalishika tu ukafanya tu cha, ukinusa mkono wako, si harufu inatoka, si ndio? Si mnaona yale majani? Kile unaweza ukakichukua. Mimi nilikuwa na namna fulani nilikuwa nafanya, nilikuwa na vikatakata vidogo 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 vidogo. Ingawa nilikuwa natengeneza chai. Unaweza ukakatakata, ukachanganya kwenye vimaji vyako, katikisa yale maji, ukatumia kile kitu. Hapo mtendei Mungu dhambi. Maji ni ya kwako, majani yale pale tunaona tunayachuma, si ndio? Nyingine unaweza ukachukua limao, huko mnasemaje? Lemon, ile lemon ile. Citro. Mungu anisaidie kabla sijaondoka Kongo nijue Kikongomani kwa kweli. Sasa unaweza ukachukua kile ukakamua yale maji ukayatumia. Ndo wengi sana kanisani wanachokifanya ni hicho, kwa sababu kile kinazuia harufu mbaya. Ukizidi kutumia kwa muda mrefu inakuwa kama inapenya, inaingia ndani ya mwili na kufanya mabadiliko ya mwili wako. Ndio hicho kitu kinachofanyika na watu wengi, yaani wengi ndio wanatumia hicho kitu. Wanasayansi wenyewe, madaktari, madokta wanasema tuache kutumia hivyo vitu. Madokta. Hiyo watu tunasema leo hii si makansa, hivi kansa huko mnahitaji? Ni kansa hivyo hivyo. Hivi leo amshangae ndugu zangu jinsi gani makansa yamekuwa mengi. Ni mambo haya haya tu. Haya haya tu mambo haya tu. Tunaingiza kemikali katika miili yetu. Wewe unachukua perfume unapofanya, kuna perfume nyingine ukiweka ukiifanya inakuwa kama inakuwasha hivi. Kama inakuchoma choma, si ndio? Ile kuchoma choma yani mwili wako unanyonya. Si unaona ukikimbia jasho linakutoka, si ndio? Ukitulia hivyo unashangaa inapotea, si ndio? Maana yake ni nini? Maana yake mwili wako unakibeba kile kitu na kiingiza ndani. Sasa wazo, unaenda kuchukua kemikali au unaweka sio hapa, mwili wako unabeba, unanyonya, mwili wako unavuta kile kitu kinaingizwa wapi? Ndani ya mwili wako. Hicho kitu ndicho kinachopelekea watu wengi wanapata makansa, watu wengi wanapata shida ya miili yao. Mungu atusaidie sana sana sana. Na Mungu anatuambia anayeliharibu hekalu lake, Mungu mwenyewe atamharibu. Kwa maana mwingine, umeona huo mwili wako, Mungu anategemea utautunza huo mwili. Sio muda wote unakunywa kunywa masoda tu, muda wote unakula kula mavitu ya ajabu ajabu. Utunze yani huo mwili, Mungu ataenda kukuhukumu. Yani huo huo mwili huo Mungu ataenda kukuhukumu. Ndio yale yale unachukua ma lotion, unataka uwe mweupe kama dada yangu hapa. Unachukua lotion, unaanza kutumia lotion ile cream, unajiweka mweusi kama mimi, unabadilika unakuwa mweupe kama mzungu. Mara ghafla unaanza kuwa mwekundu mwekundu, sehemu sehemu zinaanza kuwa nyekundu nyekundu. Nakwambia ukifika mbele za Bwana, Bwana anakudai. Umefanya nini kwenye mwili wangu? Mwili wangu umeufanyia nini? Si nilikupa mimi, wa kwako huo. Ehe, ndo hapa sasa. Kibembe. Kuona waambia ndugu zangu, manukato ni mlango mwingine. Kama una manukato huko nyumbani kwako, una perfume huko nyumbani kwako, ninakusihi, sikia ndugu yangu. Mimi yani sikia hivi, sio mimi nisijitaje tena. Nataka nikwambie hivi, ukiondoa kwenye mwili wako, ukiondoa kwenye nyumba yako, ukiondoa kwenye chumba chako, hunisaidii mimi. Yaani mimi hunisaidii kwa chochote. Unajisaidia wewe mwenyewe, ndio unajisaidia. Mimi maamuzi yako ya kutaka kumfuata Mungu hayanisaidii. Mimi sipati sikia niambie ndugu zangu, wewe ukiamua kuacha dhambi, mimi hapa mimi si kana kwamba napata faranga.
Siingizi faranga yote hapa. Kana kwamba eti wewe umeokoka umeamua kuacha dhambi, basi ndo Mungu anawe, kwa sababu mama fulani kaacha dhambi, mwanangu nitakutumia milioni 10. Mungu hafanyi hivyo. Hiyo unajisaidia wewe mwenyewe. Haleluya. Nimalize kwa kuweza kusema watu wengi hii milango ambayo tumeweza kuizungumzia siku ya leo wanaichukulia kwa kawaida. Wanajifunza alafu mwisho wa siku wanaiacha, wanajisahau. Ndio yale yale ambayo wanasema una chupa yako ya perfume iko nyumbani, muda ukifika, ni kama vile nishaanza kuisikia hapa. Muda ukifika okay. Muda ukifika, umeona unataka kwenda out, kuna sherehe, kuna harusi, kwa sababu umeiacha pale, unapata ule moto kukuwaka, unaichukua pia, unataka kujipuliza. Nawaambia ndugu zangu hivi, sikia, tumesoma kitabu cha Isaya. Ndugu zangu, hivi vitu vitawapeleka watu motoni. Sio maneno yangu. Ukiniambia, ukisema mtumishi umetumia maneno yako, jamani, tumesoma kwenye Biblia, hatujasoma? Si tumesoma? Mungu atusaidie sana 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 sana. Kuna mwingine, mimi wigi langu ili wigi ili naliweka tu, sitalitumia mchungaji, na sitalitumia, liko tu ndani, silitumii. Kuna muda utafika umeliona lile wigi liko pale, unabidi uende. Mama, hujasuka nywele, hujaweka vitu vyako vizuri, unasema sasa hapa nywele sijasuka, hapa sija nani, ngoja nichukue tu mara moja. Ile mara moja umeweka, nakwambia haya mapepo atakavyoweza kukuingia. Hey, Mungu akusaidie sana. Shetani anapata mlango kwa kupitia sisi wenyewe tu. Yaani mimi na wewe tuna uwezo wa kumwambia shetani stop hapo hapo. Hamna kwenda mbele, hamna kurudi nyuma, pita nenda kule, rudi ulipotoka huko. Tunao uwezo huo. Lakini wengi wetu shetani anasimama pale mlangoni anatusubiria. Anasema ngoja, ngoja, ngoja. Unashangaa ghafla pia kadi imekuja hapa. Harusi, pastor nani, Bwana Tony anaoa. Tony anaoa hapo, nakwambia utaona sasa vile vitu vilivyofichwa kule kwenye kabati utaviona. Sintani hapo muda huo ninavyokuambia hapo, tarumbeta zile pom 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 pom. Mnashangaa wote tumekutanika hapo, tupo sasa, mara tunashangaa mara we dada, si tulijifunza wote kanisani wewe vipi? Mnaanza kuangaliana mara mbili mbili. Tulijifunza wote, tulikuwa wote kanisani vipi? Sasa mwisho wa siku tunaanza kuonana kama vile yani, tunaanza kuona yani kama vile hatuna adabu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua inafika hatua, simuone hivi tumejifunza, mnaelewa wote, si ndio? Wewe ukiamua kukengeuka ukafanya kitu chako, wenzako wote watakuangalia, watasema yani huyu dada yani hajielewi, huyu mama huyu kafundishwa kaelekezwa, lakini kwa kweli huyu naye yani hamna kitu. Mwisho wa siku unajishushia wewe mwenyewe thamani yako, unajishusha mwenyewe. Ndivyo inavyokuwa. Ndugu zangu, Mungu anatupenda kutupatia hizi siri. Kuna makanisa mengi hawajui hichi unachojifunza leo. Kuna makanisa mengi hawaelewi, hawatambui, hawajui chochote. Wanachojua tu kula maisha, weka wigi, suka nywele, vaa unachokitaka, weka kwenye mwili wako, puliza unachokitaka, nukia safi safi. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja Tanzania akawa anasemaje? Wanawake mnakuwa chafu chafu tu. Mwanamke unapita hapa unanuka, jipulize, paka lotion nzuri ung'ae. Ndugu zangu, nawaambia hawa marafiki waliokuwepo huko nje wasituchanganye akili. Hivi karibuni Yesu Kristo anarudi. Waliosimama na neno la Mungu, mbona tutajuana? Mara siku papa pala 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 papa papa, Yesu Kristo yule pale angani. Pala pala pala, ndio mtajua sasa. Utajua pale siku ile. Mara sha, unaona jirani yako sha ameondoka, sha anaondoka. Nikawa nawaambia watu, kuna watu wataenda kupanda kwenye miti. Umeona ule mti mrefu mrefu uko hapa nje hapo, upo nje hapo. Watapanda pale, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Atafika mpaka pale juu, watataka wajirushe, wakidhani kwamba wataenda mbinguni. Watajitupa. Wengine watapanda magorofa, watapanda hizi nyumba kubwa ndefu, watapanda mpaka juu. Yesu anakuja. Na watajitupa wakidhani Mungu atawabeba, atawachukua kuwapeleka mbinguni. Hey.
Unaruka pale nakwambia umekimbia, umepanda zako mti. Yesu usiniache. Unaruka, unashangaa unashuka. Na Biblia inakwambia mauti inaondoka. Yaani unaanguka kutoka huko juu afu kufa ufi. Maana yake ni nini? Ndugu zangu, muda huu ambao sisi tumepewa na Bwana tunajifunza haya. Mimi nawaambia ndugu zangu, mimi sipati faida yoyote. Yaani mchungaji wangu Tanzania hanilipi, hanipi hata chochote. Kwa yaani unajua kuna watumishi wengine wanatumwa na makanisa yao, wanaambiwa hivi, wanaambia sikia, sisi tutakuwa tunakutumia, tunakununulia, tunakufanya hivi, tunakufanya hivi. Bwana, mimi hapa. Hey. Yaani sisi tunaenda, Bwana awe pamoja nawe. Asante. Nenda. Ndio sisi hapa. Sasa mimi kuja hapa ningekuwa nakuja kutafuta, nawaambia ningekuja kutafuta faranga zenu nyinyi. Ningekuwa nimekuja hapa nije lengo yangu nipate sadaka zenu, nitafute faranga nyinyi. Hey, nawaambia mngeenda kugombana na waume zenu, nawaambia. Ningekuambia hapa, ningekushawishi, ningekwambia sikia, wewe leta, Mungu atakubariki tu. Uje uchinje ng'ombe hapa, si ndio alivyoambia? Tuchinje ng'ombe hapa, tuchinje sadaka hapa, tuvunje madhabahu za naniliu. Ningewaambia mngeleta. Muda huu hapo mnaamini kwamba ninachowafundisha ndio hicho, kumbe oho. Yesu amenileta hapa tuelekezane ndugu zangu, tufike mbinguni, twendeni. Turekebishe, tutengeneze, muda ufike, twendeni mbinguni. Haleluya.